Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Queen Darleen na mume wake ambaye ni Isiaka Mtoro. Tunafahamu siku ya jana pia niweza kukuletea video ya Queen Darleen pamoja na Isiaka Mtoro wakiwa katika mahaba mazito, napendana kweli kweli, na watu wakawa wanasema bwana, wanachokifanya hawa ni kumuumiza Sabra. Yule ambaye ni mke mkubwa ambaye kwa sasa hivi bwana sio mke wa Isiaka Mtoro inavyoonekana. Isiaka kashamramba talaka zake tatu zilizonyoka. Unaona bwana, ameshamramba talaka zake tatu zilizonyoka. Kwa hiyo sasa hivi Isiaka yupo na Queen Darleen na wanapendana kweli kweli, wanaendeleza maisha. Sasa siku ya jana nikaweza kukupatia hizo video ambazo pia Juma Lokole kaweza kuziposti hapa, alafu na kutia neno pia, ambapo hapa naona pia maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Juma Lokole anapenda kweli kweli uhusiano hili, ni kwa sababu yeye na Queen Darleen ni mtu na kaka yake, au sio? Kwa hiyo maana yake anapenda kweli kweli kusupport kile ambacho Queen Darleen anakifanya. So hapa amekuja na kupost hiyo video, alafu anakuja na kusema mahaba ni eleme, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba da, anasema kwamba friji limeruka kwa kwamba friji limerudi kwa fundi. Anasema haka kajamaa kanajua kucheza na jukwaa. Simba ikichukua kombe Queen Darleen anatolewa kwa mkopo, yule mwingine anarudi tena mjengoni. Yakaja akasema kwamba Mungu tutunzie penzi hili lidumu. Anasema kwamba amani ya huyu dada ni furaha yangu. Anasema ninavyompenda mimi basi tu. Wasa kwamba tuko wengi jamani tunaompenda sana huyu dada na mume wake wakiwa pamoja. Kwa sababu kwamba wewe yani mimi hadi nilikuwa namsema vibaya, huwa kwamba yani mimi huwa nikikuta mtu anamsema vibaya huwaga naumia. Kwa sababu kwamba mimi pia ni mmoja wenu, pia nampenda sana Queen Darleen wangu. Kwa sababu kwamba mimi huwa nakaa kimya nikifikiria nitamjibu moja moja. Kwamba mimi huwa nakaa kimya nikifikiria nitamjibu moja moja, jibu hapana. Nikiona comment kama hiyo yako basi nafurahia mno. Kwa sababu kwamba angelikuwa Wema Sepetu dunia nzima ingelikuwa inalia na kumtukana. Binadamu ni wanafiki sana. Yakaja akasema jamani, Queen Darleen wetu aishi sana kwa ajili yetu. Kwa sababu kwamba hunizidi mimi jamani, nampenda huyu mwanamke kinyama. Kwa sababu kwamba yani tuko wengi, alichanganyikiwa dada wa watu mpaka akafuta picha zote. Mungu ampe ka baby boy kingine cause ni mjamzito tena. Yakaja akasema kumbe ni mjamzito jamani, Mungu ni mkubwa, amvushe salama inshallah. Yakaja akasema ukiwa single lazima uwachukie hawa watu. Kwamba bwana ukiwa single lazima uwachukie Queen Darleen pamoja na Isihaka. Kwa sababu kwamba kwa kweli anasema unadhani ukiwa na mpenzi wako na penzi lako ni tamtamu unaweza ukaona makasiriko. Yakaja akasema kwamba washatuharibia mudi, anasema we don't want peace anymore. Yakaja akasema kwamba sio mtaalam sana wa mapenzi, ila mwanamke ni kama ana force. Yakaja akasema muhongo hakuna kuforce hapo. Kwa sababu kwamba kweli na bwana karudi kwake baada ya kutendwa na bi mkubwa. Kwa sababu kwamba hizi kiki zimegoma. Yakaja akasema pia kwamba uzuri uzuri, anasema kwamba ngoja mimi ninyamaze, tutakuja tukutane hapa hapa Instagram. Mastaa wa Bongo ndo wanafanya haya mambo kwenye mitandao ya kijamii. Siku vikibuma wanaanza mafumbo yasiyoisha Instagram. Anasema wapi umeona mapenzi ya mitandaoni ya kadumu? Yaani angaikeni, ila jueni kuwa mapenzi ya mitandaoni sio mapenzi kabisa, ni uongo mtupu na wizi mtupu. Yakaja akasema wamependezana sana, kwa sababu kwamba hii inatuchapa sana kwenye mshono, mayatima wa mapenzi. Yakaja akasema da, kama hawajawahi kutengana vile, mashallah, kuna vitu vingine havivutii tena jamani. Yakaja akasema kwamba na yatakuelemea kweli kweli Juma Lokole, kwa sababu kwamba mabusu ya kushtua kwamba mabusu ya kumshtua kijoti chapu. Jamani. Yakaja akasema kwamba moyo koma mie, wamependezana sana hawa watu. Yakaja akasema tutakoma mayatima ya mapenzi, kwa sababu kwamba bora akomae na penzi lake. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Juma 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 mahaba nitupe motoni, kwa sababu kwamba kweli Queen Darleen amepatwa.
Yakaja akasema hata uwe yakaja akasema kwamba wamepoza kama mchuzi wa magoti. Huyu akaja akasema pia kwamba nilichojifunza ni kutangaza biashara zangu, sio kuwatangazia hawa viumbe, sio kuwatangaza hawa viumbe wazito. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wamependeza kweli kweli, kwa sababu kwamba hiyo kisi ya kwanza Isihaka amefili aisee. Ya kwamba kisi ya kwanza Isihaka amefili. Yakaja akasema kwamba angelikuwa Wema Sepetu dunia nzima ingelikuwa inalia. Walimwengu ni wachawi sana. Kwa sababu kwamba vina muda basi Januari hawatoboi. Ni jokes jamani. Kwa sababu kwamba sisi ni timu Darlene Damdam. Kwa sababu kwamba mimi ninavyompenda Queen Darleen, mimi hapa moyo wangu kwatu. Kwa sababu kwamba tupigie kwa huduma za massage. Okay. Kwa sababu kwamba wanakesi vizuri mpaka nimetamani kuwa na mpenzi. So hapa inavyoonekana hana mwanamume, hana mpenzi, ila ametamani. Kwa sababu kwamba sema huyu dada hana skendo, very smart. Kwa sababu kwamba kuishi kupokezana, kuimba kupokezana. Okay. Kwa sababu kwamba dada yako huyo Juma Lokole ujue. Yakaja akasema pia kwamba ya kuangushe haswa yasikuelemee tu. Yakaja akasema pia kwamba jamani huyu baba mimi namuwaziaga kitandani tu, inaonekana anasimamia sana, maana Queen Darleen kazama chubuchubu ndani ndi. Yakaja akasema kwamba ila da kupendana raha sana, tulio single tumo humu ndani au mwingine pia akaja akasema mbona siku hizi imepoa sana hii. Anasema au Sabra ndio nyota yenu nini? Ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.